Gongoni hoye!
2 2 2 2.
Aya, Kombe hoye! Tuone mikono ya Kombe, mikono ya Kombe, mikono ya Kombe, mikono ya Kombe. Asanteni. Basi haya, ngojeni tusikizane kidogo. Basi wacheni nichukue nafasi hii kwa niaba ya hii timu yote ya kampeni hapa Magarini, mimi nikiwa kiongozi wao, niwaambie kwamba tumewashukuru sana sana sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kuvuka safari hii salama. Magarini peke yake Kenya ndiyo eneo bunge ambalo kumekuwa na by-election bila vurugu. Kwa hivyo watu wa Magarini mjipigie makofi. Ya pili kwamba mgombea wetu uchaguzi huu ambaye ni Harrison Garama Kombe wa chama cha ODM ameibuka mshindi kwa kura zaidi ya 17,000 dhidi ya mpinzani wetu aliyepata kama kura 8,000 hivi. By election hii ya Magarini, by election ya Magarini, poleni vijana kidogo. By election ya Magarini ililetwa na kura 2000. Haya, ngojeni. By election ya Magarini ililetwa na ushindani wa kura 27,000 ndio ilileta by election hii. Na mnakumbuka nilipokuja Gongoni nilisema lazima tushinde na kura nyingi mpaka mtu ashinde kwende kotini. Na ninawashukuru sana kwa sababu mmetimiza ahadi. Ya pili, mmetuheshimisha sana. Niliwaambia kabla baba aondoke kwenda safari na asirudi tena, aliniita pale Malindi akaniambia, mtoto wangu enda Magarini ukaanze kampeni ya Kombe na mimi nitakufuata nikitoka safari. Akaenda safari hakurudi tena safari yake. Kwa hivyo siku ya leo kule aliko akiangalia hivi anajua ameacha watu wa Simba kwa ground. Pia vile vile tushukuru serikali yetu ya muungano wa broad based ikiongozwa na Mheshimiwa Rais na wale PA, UDA, PA na ile vyama vingine vyote ambavyo walishirikiana na sisi katika uchaguzi huu. Sisi nataka kusema hivi, watu wa Gongoni na Magarini, juzi tulitishwa sana hapa. Yule mzee yule mnamjua yule wa kusikiza ground. Alikosa kusikiza ground ya Magarini yule mzee, mwambieni Magarini ni Harrison Garama Kombe. Anasema anasikizanga ground, lakini hapa alipokuja Kilifi alikuwa masikio ya magonjwa ametiwa pamba, hakusikiza ground. Akaanza kubabaika, oh, Mung'aro amekutana na hawa, oh, Mung'aro amefanya hivi. Wacha nimwambie yule jamaa wa DCP Rigathi Gachagua, huu wembe wa Kombe safari hii, wembe ni ule ule 2027. Kama anasema anasikizwa kwao kwa mlima, hapa Kilifi Mung'aro ndiye anasikizwa, na Mombasa ni Swamad, na wale wengine sisi ndio tutaamua siasa ya hii maeneo yetu. Kwa hivyo nataka tumwambie alama iko kwa 2027, wembe ni ule ule ushindi. Hebu imbeni, wembe ni ule ule ushindi, wembe ni ule ule ushindi, wembe ni ule ule. Kwa hivyo mwambieni yule mzee akuje asikize ground vizuri ya Kilifi County na pwani nzima. Wacheni nichukue nafasi hii jameni, watu wa Magarini, kwa sababu mmechoka na mko kwa jua mmekesha. Nimpatie nafasi hii, nipatie nafasi hii mwenzangu Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir.
Aya, Magarini oye! Kuna jamaa mmoja yuko kule London anaitwa Hassan Ali Joho. Ameniambia hii kura tukimaliza, yeye anataka kusikia watu wa Magarini wakipiga nduru wakisema maji,